Hadithi sahihi. Anatuambia Imamu Tabarani, an Talha ibn Muawiya as-Sulami radhiyallahu anhu qala ataitu an-nabiyya. Bwana Talha anasema nilikwenda kwa Bwana Mtume, fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni uridu ljihada fi sabilillah, kuja kwangu kwako na kusudia kuja kukupa taarifa kwamba mimi nataka na mimi niende katika jihadi kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Mtume baada ya kumsikiliza sahaba wake huyu Talha ibnu Muawiya as-Sulami, alimueleza au alimuuliza, ummuka hayya, mama yako yuko hai? Mama yako bado mzima? Qultu, anasema nikamjibu, naam, ndiyo ya Rasulallah. Qala nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ilzamu rijlaha, jilazimishe miguu yake, jilazimishe kuikamata miguu yake, maana uwe chini ya taa za mzazi wako. Nenda ukabembeleze radhi zake, nenda ukamuangaikie bi mkubwa wako. Acha kwenda vitani, jihadi wewe unayo nyumbani. Ilzam rijlaha fathamma aljanna, hapo ndipo ipo pepo. Sasa miongoni mwetu usafiri tunao, miongoni mwetu uwezo wa kutia mafuta 20,000 tunao, lakini mtu mzazi wake anakaa ndijani, inafika miezi mitatu minne, ukimuuliza mama, tunawasiliana, jana nimempigia simu na nimemtumia katika hizi pesa. Hizi pesa ni kitu kingine, kuzungumza ni kitu kingine. Bwana Mtume anamwambia kakamate mguu wa mama yako, kakamate mguu wa mama yako, pepo yako iko hapo. Sawa, pepo iko hapo. Aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Maana yake tunatakiwa tuwe chini ya wazazi wetu kama tunataka radhi za Mola wetu na tupate pepo. Sasa haya tunayoyasoma haya si ya kwenda kutoa fatwa darasani, eh? Haya yanakutaka wewe uyabebe. Kumbe mimi nilikuwa ninapunguza wajibu wangu kwa haki anazostahiki mzazi wangu. Huko nilikokosea, ya Rabbi, na kuomba nisamehe. Na kama mama bado yuko hai, kama baba bado yuko hai, si vibaya ukamuweka baba na mama, ukamwambia wazee wangu, nimekuja leo, leo nimekuja vingine, mtoto wenu. Una nini tena? Limetokea jambo gani? Mboni unatutisha? Taambia ndiyo wazee, lakini nisikilizeni wazee wangu, mimi nilikuwa naishi na nyinyi, sijamsikia Mtume, sijamsikia Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza nini kuhusu haki zenu.
Naogopea maisha yangu niliyoishi na nyinyi, yawezekana yale majukumu yangu kwenu sikuyatekeleza. Wazazi wangu, naomba munisamehe katika mapungufu hayo. Mwaga michozi, wale wazee watakuinua. Nyamaza Omar, nyamaza Suleiman, nyamaza Bakari, mboni tuko radhi na wewe mtoto wetu. Ukilisikia neno hilo, nyanyua mikono ushukuru kimoyomoyo, sema alhamdulillahi, nililokuwa nalitaka ndiyo hilo. Usione tabu hilo na kukumbusha mwenzangu, fanya hivyo na usikae miezi mitatu mine, mama yuko Mkwajuni, unashindwa kwenda Mkwajuni, mahala ambapo kwa kule kwetu Rufiji tulikuwa tunatembea kwa miguu tu. Hapo Mkwajuni unatembea kwa miguu tu na utarudi. Kwa hivyo vyombo vipo, baskeli zipo, nenda kwa mzazi wako. Kama alikuwa amesikia umemtuhumu ubaya, nenda mwenyewe kaanguke kwake, mwambie mama, nisamehe niliyoyasema, sheitani alinichezea. Mama atakupokea tu. Tulimzungumza Alkama, Pamoja na yote, mwisho alitoa msamaha, ikawa ndiyo sababu ya Alkama kutamka shahada, kuonyesha kwamba bila ya ridhaa za wazazi shahada haipatikani.